Shetani.
Dadangu za tangu juzi.
Safi kabisa, unaendelea.
Tunamshukuru Mungu, leo kuna furaha, furaha ya dunia, furaha ya Yanga. Leo tuna jambo letu, tunamkaribisha Simba. Simba kasha post anakuja, lakini anajua kitachomkuta, atatuambia ni kwa nini dunia ni duara na inazunguka na mpira unazunguka na kichwa cha mwanadamu kinazunguka. Leo anakuja kupotea kwenye game. Na washabiki wengi anao, jeza anazo, pesa anazo. Sasa jiuliza, hela ninazo, washabiki ninao. Huyu Yanga anapitia wapi? Yanga kinaitwa kinyomo. Hii Yanga sio ya kawaida.
Kinyoma manake nini?
Maana kinyomo ni kitu cha miguu mingi. Yaani yule mdudu mwenye miguu mingi, jongoo yule ndio Yanga. Yaani Yanga pira analolipiga sio pira la kawaida. Hii ndio inaitwa Yanga bara, Yanga iliyobarikiwa. Leo hapa leo tunamnyanyasa mtu.
Mara ya mwisho tulizungumza na ukaweka ahadi, ahadi bado ipo vile vile au umeongeza zaidi?
Nakwambia ahadi itimizwe ya kukatwa kidole cha kuvalishwa pete ya ndoa na serikali yasingilie. Na kuhakikishieni ndugu mwandishi wa habari, narudieni tena, Yanga inavyochukua ubingwa, uchumi wa nchi unapanda kwa kasi. Simba ikichukua ubingwa, uchumi wa nchi unashuka. Leo ni furaha kwa wana Yanga.
Kwa nini uchumi ushuke Simba akichukua?
Yanga na watu wengi. Ni maana Yanga isipochukua ubingwa, watu hatuangalii mpira, uchumi wa nchi unashuka. Ina maana Simba ikichukua ubingwa, uchumi wa nchi unashuka, Yanga ikichukua unapanda. Kwa hiyo ninachotaka niwaambieni wana Yanga, kokote uliko kwenye TV, popote Dar es Salaam wapi, ingia kwenye mabando angalie pira biliani.
Kwa hiyo naambiaje mashabiki wa Simba ambao leo wamekuja hapa na kulikuwa na sintofahamu ya wao kutokuja?
Wajipange mwakani. Wajipange mwakani. Mwaka huu sio mwaka wao. Mwaka huu Simba anawekwa, atake asitake, anawekwa goli kuanzia 3 na kuendelea. Hii ndio Yanga imara, Yanga bora. Baba Rabiat naongea.
Mbona Yanga mmekuwa mnajiamini sana, mnasema Simba wanakula magoli matatu, magoli matano.
Digidiala mdakaradi, wewe unamuona kwa nini sitambe? Umuzizo namuona. Round about kuna ucho namuona, kwa nini sivimbe na uongozi wangu ambao uko imara? Ndio maana mimi mashabiki wa Simba, wachezaji wa Simba wote wote ukiwaunganisha ndio napatikana Mzize mmoja. Kwa nini sitambe mimi? Tunaangalia nyuma tulikotoka, tumefungwa na nani? Sema Simba nampongeza mpaka hapa kwenye ligi kanikamata mkia. Nampongeza sio kama miaka iliyopita. Ila mwaka huu leo ndo atajulikana nani bingwa. Leo asipopigwa kuanzia goli 3 Simba, wanikate kidole cha kuvalia pete ya ndoa.
Kwa hiyo baadaye mnanyanyua kombe.
Tukimaliza tunaenda Jangwani kuchinja ng'ombe 30.
Mkimaliza hapa kuna supu.
Yaani tumeahidiwa supu ng'ombe 30 na pilau, biriani.
Kama kawaida yenu wananchi.
Hiyo ni utamu ya Yanga. Hiyo ndo injinia na JSM ndo mfumo wao. Huu mfumo wa injinia ni kula ng'ombe na kula manyama. Na leo tunashinda. Kora atake asitake lazima akalishwe. Simba atatuambia ni kwa nini Chatu ni mrefu afu anameza vitu vingi na anakaa wiki. Sisi hatujui, atatuelewesha leo.
Nikushukuru baba Rabi.
Na zaidi ya kuambia Kariakoo Media ndo Kariakoo TV nzuri iko imara. Ukifuatilia na mimi nitakufuatilia na Tanzania watakufuatilia. Haina tatizo. Baba Rabiat, Baba Rabiat. This is the Father Drive baby.
Kwisha.